Wapiga kura nchini Ghana wamemiminika katika vituo vya kupiga kura kushiriki katika uchaguzi wa rais na bunge ambao huenda ukawa mtihani kwa hadhi ya taifa hilo la Afrika Magharibi ya kuwa mojawapo ya nchi zilizo imara kabisa kisiasa barani humo. Kuna wagombea 12 wakiwemo wanawake watatu. Rais Nana Addo Dankwa Akufo-Addo mwenye umri wa miaka 76 wa chama cha New Patriotic na rais wa zamani John Dramani Mahama mwenye umri wa miaka 62 wa National Democratic Congress ndio wagombea wakuu. Walipambana mara mbili, Mahama akishinda mwaka 2012 lakini akapoteza kwa Akufo-Addo mnamo mwaka 2016. Ikiwa mmoja wao atashinda, atahudumu kwa muhula wa pili na wa mwisho kwa mujibu wa ukomo wa katiba. Lazima kila mmoja apate zaidi ya asilimia 50 ya kura ili kuepuka duru ya pili. Zaidi ya watu milioni 17 wamesajiliwa kupiga kura. Ghana imekuwa na uchaguzi wa amani, huru na haki kwa karibu miongo miwili, na huu utakuwa uchaguzi wa nane tangu nchi hiyo iliporejea katika mfumo wa siasa za vyama vingi mwaka 1992. Wagombea hao wawili wamesaini waraka wa kudumisha amani wakati wa uchaguzi.